Hello watu wangu wa nguvu. Imekuwa siku ya nne baada ya washukiwa wakuu wa kifo cha Jeff Mwathi kuweza kukamatwa na kitengo cha upelelezi cha DCI. Wakiwemo waliokamatwa ni mwana DCI wa Kasarani Police Post na makarau kadha wa kadha ambao waliweza kumsaidia DJ Fatxo ili kuweza kuziba any doubts ya kusema kwamba Jeff Mwathi aliweza kuuawa, na wakaweza kwenda pale kuandikisha kwamba Jeff Mwathi aliweza commit suicide, kitu ambacho baada ya uchunguzi wa kwanza wa phase 1 wana DCI Homicide Department waliweza kukashifu na kusema kwamba Jeff Mwathi inasemekana kwamba aliweza kuuawa na kutupwa. Ikaweza kupigana na ripoti ambayo DJ Fatxo aliweza kuiandikisha pale Kasarani Police Post. Hii ikaashiria kwamba Kasarani Police Post na DCI wa huko waliweza kushirikiana na DJ Fatxo kuweza kutamper na evidence, na pia iliweza kuonyesha kwamba mwili wa Jeff Mwathi uliweza kucheleweshwa kupelekwa mochari, na pia baada ya kupelekwa huko uliweza kuandikwa unidentified, kitu ambacho hakikuwa halali kwa kuwa Jeff Mwathi aliweza kupatana na DJ Fatxo na waka have fun katika vilabu tofauti tofauti. Hii inamaanisha alikuwa anamjua yeye ni nani. Hakuna venye angeenda pale na kuandikisha kuwa alikuwa unidentified between 23 to 25 years of age. Na kile ambacho pia waliweza kufanya ni pia wakaweza kutamper na evidence ya kule mochari kwa kuweza kuchelewesha yeye kufanyiwa postmortem ili kuweza kuondoa doubts zozote kama aliweza kuweza kuwa molested ama alikuwa under any drug abuse, ndiposa matokeo yasitoke halali kabisa.